Sherehe hizi hufanyika kila mwaka, zinaadhimishwa kimataifa, kitaifa, kimikoa na kiwilaya na hadi kwenye hospitali huwa kuna maadhimisho pia. Kwa Tanzania kitaifa inafanyikia mkoa wa Mara, na leo hapa jiji la Arusha tutakuwa na maadhimisho kama jiji la Arusha. Na tunapokuwa tunafanya maadhimisho haya, inatusaidia sana kukumbushana wauguzi majukumu yetu. Na ni siku pia ambayo wauguzi wanarudia kiapo chao. Kuendelea kurudia kwa kiapo hiki kinaendelea kuwasaidia pia wauguzi kukumbuka kukaa katika maadili yao wanapokuwa wanatoa huduma za afya, kurudi katika hali ya kutoa huduma hizi kwa upendo, kwa huruma na kujali utu wa binadamu. Kauli mbiu ya mwaka huu iliyoandaliwa na Baraza la Wauguzi Duniani inasema kwamba wauguzi wanaongoza, afya ni haki ya binadamu. Katika tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika na mazingira halisi ambayo wauguzi wanakutana nayo wanapotoa hizi huduma kwa wagonjwa, wanakutana na wagonjwa wanaotoka kwenye familia ambazo ni maskini, wengine wanaotoka kwenye familia ambazo zina uwezo. Na tukiangalia pia kidunia, yako mahitaji ambayo taifa kama taifa labda tajiri katika masuala ya afya wana mambo yao wanaoyaangalia, na hata mataifa pia ambayo yanaendelea kwa sasa tunaita mataifa maskini, nayo kuna mambo fulani ambayo wanaendelea katika masuala ya afya. Sisi kama wauguzi tunapowapokea watu wote hawa katika mazingira ya tiba, tunajikuta kuna kitu kimoja tu ambacho wote wanakihitaji, ni afya. Kwa hiyo afya ni haki ya binadamu. Kila mtu anahitaji kuwa na afya, awe ana uwezo awe hana uwezo. Na imekuja kuonekana kwamba pia tafiti ambazo Baraza la Wauguzi Duniani limeonyesha ni kwamba dunia nzima imeweka masuala ya kuboresha huduma za afya, lakini katika masuala ya mifumo zaidi kuliko kumlenga mtu ambaye ndiye mwathirika mkuu wa kuugua, mwathirika mkuu kisaikolojia, mwathirika mkuu katika fikra zake. Yaani yeye ndiye ambaye ameathirika na dunia inaanza kwenda mbali naye. Kwa hiyo tunapopaza sauti kama wauguzi, tunataka kurudisha mataifa haya yarudi kwenye utaratibu wa kumwangalia binadamu anapofika hospitalini, hasa hivi analalaje, hivi anakula nini, hivi huduma zake zile za kawaida zinazomfanya kama binadamu na kama mtu, heshima yake inazingatiwa namna gani katika mazingira hayo ya kutoa huduma. Kwa ndo eneo ambalo tunataka mataifa yote na mifumo yote ya huduma za afya ijaribu kuangalia hilo eneo, na hasa kwa sababu sisi wenyewe wauguzi tumebeba hilo jukumu la kutoa huduma ambazo zinazingatia utu wa mgonjwa. Amefika hospitalini, umempokeaje? Ukamlaza wapi? Umemsalimia? Umemheshimu? Umemfunika? Wakati unamhudumia ulikuwa unamfunika au ulikuwa unamwacha wazi? Kwa hiyo je, vitu vya kumfanya huyu muuguzi atoe hiyo huduma inayojali utu na heshima ya yule mgonjwa, mazingira yakoje? Hapa ndo tunapohitaji mataifa na mifumo itusaidie. Kama nahitaji kuweka skrini niione, nipate skrini niweke, nimfunike mgonjwa wangu asionekane utu wake kwa mtu mwingine. Au kama ninahitaji wagonjwa walazwe katika chumba wawili tu ama watatu, walale wawili tu au watatu. Suala la kujenga sasa hivi wodi za wagonjwa yanakaa kama maholi hivi, siku hizi sio nzuri sana, kwa sababu mgonjwa anapojieleza mwingine anasikia, mgonjwa unapomhudumia mwingine anaona. Kwa tunataka usiri. Hiyo ndiyo huduma ambayo tunasema mifumo irudi hapo pia. Sawa, mifumo ya kuangalia magonjwa iendelee, lakini mifumo ya kurudi kuangalia ule utu wa mtu anapokuwa anapokea huduma izingatiwe zaidi. Ni kweli kwamba mwenye maamuzi kuhusiana na afya ya mgonjwa kwamba ni muuguzi. Hii ina ukweli kwamba muuguzi ndiye yuko karibu na yule mgonjwa. Hata kama daktari atamuona, huyu daktari ataondoka, anaweza akamuona leo asubuhi au mchana, akarudi kumuona kesho. Kuna maelekezo ambayo daktari ametoa Muuguzi kama hatayafanya pia au labda maelekezo yenyewe ambayo pengine mtoa huduma mwenzake ameyatoa na yenyewe bado labda ni changamoto, anahitaji muuguzi atambue haya maelekezo niliyopewa yanafaa kwa mgonjwa wangu jinsi alivyo, na ndio maana anatakiwa aangalie mgonjwa, nimempa dawa fulani iliyokuwa labda imeelekezwa na ambayo niliona kwamba ilikuwa inamfaa, nikaitoa katika muda unaotakiwa, lakini mbona mgonjwa wangu haendelei vizuri? Atoe taarifa kwa watoa huduma wenzake, yani colleagues, kwa maana kwa mfano madaktari wako wa famasia, wengine wa maabara ambao wanahitaji kufanya vipimo, kuna watu wanahitaji kufanya mazoezi, kuna wanaohitaji kufanya tiba kwa vitendo. Kwa hiyo hao wote tunafanya kazi pamoja, lakini anaye coordinate huduma zote hizi ni muuguzi. Kwa muuguzi asipoona namna mgonjwa anavyoendelea na asitoe taarifa inayotakiwa, huyu mgonjwa tunaweza tukampoteza.